Sana kwa nafasi kwa upande wa Kenya Polisi. Anaukimbilia mpira kwa uzuri sana kwake Kelvin Nashon Naftal. Anabambatiza mali na mabana ukimbilia Loemba Tawai anapoteza mpira. Haya ndiye haya anakwenda na mpira. Anajaribu kuisogeza kwanza, amefika tena kwa nafasi kwa anapiga tena kigongo kile mpira kwenda nje. Aliachia vuli ile Olivia Majaka na inakuwa moja kwa moja ile goal kick na faida kwa upande wa Simba Sports Club. Anazisha mpira laka laka tena huko. Anaambiwa twende. Haya, Semfuko Daudi Charles. Semfuko anaangalia cheze na nani, gusa mpira kwa uzuri sana kwake Vedastus Masinde, anagonga mpira kwa uzuri sana kwake Clatous Dora Chama. Chama anakwenda bila Chama na bila Chama na bila Chama anakwenda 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 na mpira Chama anajaribu kutoa vipasi, mnavuta Ibrahim Doumbia, striker la boli Victor Osimhen, jitu la mtumba ameshindwa kupata mpira ule. Amerika mpira ni kwa upande wa Kenya Polisi. Baraka Badi sindikizo mpira kwa uzuri sana huko kwake Eston Esie, anabisha upande Uta Christopher Uta anakwenda na mpira mashariki mwa uwanja. Ernest Mola aya Malonga anazunguka tena na mpira kwa uzuri sana kwa mbio zake Njoo bado cheza mpira Edward Omondi cheza na mlinda mlango wake Jobo Cheng. Jobo anaisogeza mpira tena kwa Eston Esie. Esie Eston anaianzisha ya kwanza, wanaendelea kutoa maelekezo na boli inatembea. Baraka Badi anausindikiza mpira kwa uzuri sana kwake Victor Akwanyi, anadhibitiwa kwa Enos Loemba. Loemba anakwenda na mpira Enos anaitambaliza kwanza. Nathan Chilambo anaangalia cheza na tena kwa Chilambo. Nathan anaambia juu hapa katikati dimba Kelvin Nashon Naftal. Sindikizo mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa haya, anaambia twende. Lakini pia vile vile niwakumbushe tu kwamba baada ya mechi hii kikosi cha Simba Sports Club kesho kitaelekea Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya dabi ya Kariakoo ya Ngao ya Jamii. Wataondoka kesho, wakati Young Africans wataondoka Jumatatu. Kereso anakwenda mpira, Kereso bila Kereso, Matala Mahalwa, Kereso anajeka chini. Haya, Anthony Mligo anaweka chini, mwamuzi anasema nini? Kaikataa mwamuzi. Heri sasa anasema hii ni chukuchuku, hakuna tuta la design kama hiyo. Unatoa mpira nje, unakwenda kurushwa moja kwa moja kuelekea katika lango. Unarusha mpira kuelekea katika lango la Kenya Polisi. Mabadiliko yanafanyika dakika 73 kwa upande wa Kenya Polisi, wanaongeza nguvu. Wanaongeza nguvu Kenya Polisi. Anaingia Samuel Kausha. Samuel Kausha anaingia. Samuel Kausha ameingia, lakini pia vile vile jezi nambari 16 mgongoni Francis Kayugi anaingia pia vile vile na Francis Kayugi kwenda kuongeza nguvu. Francis Kayugi. Mwamuzi anaambia vipi, mnaendelea na mpira ama tuwaache kwanza muendelee kuchomelea utambi? Alikuwa chini mlinda mlango kule jukwani, mashabiki wa Simba Sports Club wakifuatilia burudani hii. Wengine wanasema timu tunayo. Nyuso zao tu zinaonyesha kwamba wana timu. Simba timu wanayo. Timu hiyo inakupa hiyo wanayo. Wana timu wanayo. Timu wanayo. Kule jukwani yuko Wilson Edwin Nango, Abdurazak Hamza, Shomi Dhei Kapombe. Anambia kadana endelee Chama. Peka bila kwa zuri sana kwake Anthony Six Martin Mligo. Tena tena kwa Chama na Babatiza Mligo. Chama tena. Anaugusa mpira kwa uzuri sana kubori limefika katika tarimba Kelvin Nashon Naftal. Kelvin Nashon anamisha pale mashariki mwa uwanja kwake tena kwa haya Nathan Chilambo. Chilambo anakwenda na mpira Nathan Chilambo anakata mpira kwa uzuri sana kwake Ibrahim Doumbia, anaisogeza kwake Bakari Msimu. Sasa Msimu anakwenda na mpira Bakari Msimu anaisogeza pale kwa uzuri sana kwake tena kwa Keletso Matala Magalwa, anajaribu kuisusa ile, anaiweka tena kwa Keletso bila Keletso bila Keletso Keletso, goal kick. Alifanya jaribio zuri sana Keletso Matala Mahalwa, mpira umepita sentimita chache, inakuwa ni goal kick na faida moja kwa moja kwa upande wa Kenya Polisi. Dakika ni 75 zimesalia dakika 15 kuweza kutamatisha mechi hii ya kimataifa ya kirafiki. Anakwenda kupiga mpira mlinda mlango Jobo Cheng.
Jobu Ocheng anakwenda kupiga mpira ule. Ile mpira juu juu kabisa kujobu. Kuna tabariza kuna kotosi.